Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kama ambavyo tunatambua sakata zima la Diamond Platnumz pamoja na mzee Abdul ambaye imesemekana kwa hivi sasa si baba yake mzazi, baada ya baba yake mzazi kutambulika kama mzee Salum Idi Nyange ambaye alikwisha tangulia mbele za haki. Sasa jambo hilo mzee Abduli alilifunguka kwa uwazi, lakini pia vile vile alilifunguka kwa mapana zaidi na kudai kwamba hata ikitokea amefariki basi Diamond Platnumz Simba asiweze kuhudhuria hata katika mazishi yake wala msiba wake. Hiyo ikaonesha kabisa kwamba mzee Abduli amekasirishwa na kitendo ambacho kimefanywa na mama yake na Diamond Platnumz Simba. Sasa jambo kubwa ni kwamba mzee Abduli watu walikuwa wakimuuliza, je, ina maana kwamba mzee ulikuwa hautambui kabisa kwamba Diamond Platnumz si mtoto wako? Sasa mambo kama hayo naweza nikasema kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho ni cha huzuni sana, kwa sababu mzee Abduli alifunguka hata kipindi akiwa bado anatambulika kama baba yake na Diamond Platnumz hakuwa akipewa matunzo kama ambavyo wanapewa wazazi wengine. Lakini pia vile vile aliweza kufunguka, kuna kipindi alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya miguu, amekuwa akisumbuliwa na maradhi mbalimbali, lakini Diamond Platnumz amekuwa mbali. Sasa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba mzee Abduli anaumwa, na hivyo basi Diamond Platnumz ana jukumu la kuweza kufika mara moja kuweza kumsaidia mzee huyo, na watu wamejaribu kuweza kuzungumza kwa kipana. Sasa nini maamuzi ya Simba kutokana na hilo? Hapa hapa utaweza kujua, lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, nayo utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba mzee Abduli alifunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz hakuwa na tatizo lolote, lakini shida kubwa ilikuwa kwa upande wa mama yake ambaye ni Bi Sandra. Sasa alifunguka na yeye akasema huenda Bi Sandra amelewa utajiri ambao wameupata. Utajiri na mali zote ni vitu vya kupita. Walikuwepo watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa kabla yao, lakini mwisho wa siku walimezwa na mchanga, kwa sababu wote mwisho wetu njia yetu ni moja, wote tutafariki na mali na utajiri wote tulionao tutaviacha. Sasa kama unashindwa kumsaidia mtu ambaye inaonekana alikuwa na msaada mkubwa katika maisha yako na wewe ukaamua kujitenga naye, basi hilo jambo linakuwa ni jambo ambalo linauma zaidi. Na mzee Abduli kwa upande wake ameweza kulifungukia kwa mapana zaidi na hata kudai kwamba kitu ambacho anafanyiwa si haki wala si cha kiungwana. Kwa hivyo mimi kiupande wangu naweza nikasema Platnumz pia alipaswa kufikiria mara mbili kabla ya kufanya jambo hilo. Lakini Simba kabla ya kutoa majibu yake alikuwa amekwisha zungumza. Na sasa kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, mzee Abduli akiwa anaumwa, inaonekana kwamba Simba ameona amalize tofauti zote na kuweza kuelekea kwa mzee ili aweze kumpa msaada. Sasa sijajua mzee Abduli atakubali au atakataa, kwa sababu tayari alikwisha kataa mara ya kwanza. Sasa hapa inawezekana kabisa kwamba ikawa ni rahisi zaidi, kwa sababu mtu unajua, wakati mwingine ni vyema ukamaliza tu mambo, wanasema ile kauli funika kombe mwanaharamu apite. Sasa kiupande mwingine mimi naweza nikasema Simba hakujibu kwa ubaya pia, kwa sababu alitafuta muda ambao ni sahihi alipogundua kabisa kwamba mashabiki wake wanahitaji kujua ukweli wa kina kuhusu jambo hilo, ndipo ambapo na yeye akaja kulijibu jambo hilo na kusema kwamba yeye kiukweli alikuwa amekuja kulitambua takriban akiwa ana miaka 12 kama sikosei, kwamba mzee Abduli si baba yake mzazi, lakini alikuwa akimpenda na aliendelea kumpenda na ataendelea kumpenda kama baba yake mzazi, licha ya kwamba yeye tayari amekwisha kataa mzee hahitaji tena kuweza kujuana na Platnumz. Sasa jambo hilo limekuja kuonekana kwamba labda huenda mzee akawa anajibu hivyo ili aweze kupata fidia zile ambazo tayari alikwisha zitamka na kusema kwamba yeye anachohitaji ni fidia tu kuhusiana na issue nzima ya utumizi wa jina lake. Sasa Diamond Platnumz yeye kiupande wake alikuja kusema hivi kwamba yeye bado hajajua nini cha kufanya, lakini ikitokea na mahakama ikawa imeridhia, basi moja kwa moja yeye atafanya kama ambavyo mzee anataka, na ili asiweze kuingia kwa na mzee. Na kama moja kwa moja ambavyo unatambua, wanakwambia tuwaheshimu pia wazee ambao wanatuzunguka, lakini leo hii Diamond Platnumz anapaswa kumheshimu mzee Abduli kama baba yake tu, kwa sababu amelelewa naye kwa muda mrefu, lakini pia Vile vile matunzo ambayo aliyapata, licha ya kwamba kulikuwa na sintofahamu ambazo zilitokea baina ya pande mbili. Sasa yeye anatakiwa kuzichukulia hizo kama changamoto za kawaida katika maisha, na hivyo basi mambo mengine lazima yaendelee. Lakini wengi walimshushia lawama Bi Sandra na kudai kwamba kwa nini yeye aliamua kulifanya jambo hili hivi sasa, kwa nini hakulifanya tokea awali? Watu walikuwa wakijiuliza kwa nini Diamond Platnumz anashindwa kumsaidia mzee wake. Lakini pia hilo Simba aliweza kulitolea ufafanuzi na kudai kwamba alikuwa hafanyi hivyo kwa sababu mzee Abduli aliwahi kumkasirisha na mama yake pia alikasirishwa, kwa maana ya kwamba alikuwa akipewa msaada, lakini akifanyiwa interview na wasanii wanahabari alikuwa akijibu kwamba hakuna msaada wowote ule ambao unatoka kwa Diamond Platnumz na kwenda katika maisha yake. Jambo hilo liliwakwaza sana na liliwakasirisha na hata kuamua kama vipi, kwa nini tusisitishe tu hii huduma ambayo tunaipeleka kwa mzee, jambo ambalo kiukweli mimi nasema kwamba huenda lilichagiza sana mzee Abduli kuto kupata matunzo na kuto kupata msaada wowote ule kwa Platnumz. Hata kama alipewa, anakwambia alipewa, basi ulikuwa ni kwa nadra sana, mtu anajifikiria mpaka aje akupe msaada huo. Lakini kitu ambacho nakukumbusha pia ni kwamba mama ana nguvu sana katika maisha ya mtoto yoyote yule, kwa sababu akina mama wamekuwa wakitumia muda wao mwingi zaidi kutulia na watoto wao, na hivyo basi wanakuwa na ushawishi na nguvu yao kubwa zaidi ya malezi ndiyo ambayo inafanya moja kwa moja wazazi hao waweze kupata au kupewa sikio kubwa au kuweza kusikilizwa sana na watoto wao. Leo hii tunaona Diamond Platnumz amemsikiliza mama yake, na mzee Abduli anakwambia Diamond Platnumz, cha kwanza huna adabu, kwa sababu kabla ya yote ulipaswa kuja kukaa na mimi na kuniuliza, mzee, unajua nini au unatambua nini kuhusiana na hili? Ndipo ambapo uende kwenye hiyo kwa maana ya kile kituo chake cha habari ukazungumzia jambo hilo, sio kukurupuka na kwenda kutoa vitu ambavyo huvijui. Lakini moja kwa moja inasemekana kwamba mzee Abduli alikuwa akilitambua jambo hilo, kwa sababu hata Queen Darleen hivi juzi kati amefanyiwa interview na kukiri kwamba mzee alikuwa akilitambua jambo hilo, lakini mwisho wa siku watu ambao walikuwa hawalitambui ni watu wa public, lakini wao kama familia walikuwa wakilitambua. Na anakwambia alikuwa akiendelea kumuasa mzee Abduli kwamba mzee, kitu ambacho kinapatikana na sisi ndicho ambacho tunakupa. Kwa nini unafunguka katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba hupewi msaada? Jambo hilo liliendelea kuwakwaza sana wanafamilia, na hata hivi sasa unavyoweza ukaona jambo hili limefikia mahali pabaya zaidi. Lakini Queen Darleen anasema kwa upande wake, licha ya kwamba imetokea kwamba na watu wanadai kwamba yeye na Diamond Platnumz si ndugu, yeye anatambua Diamond Platnumz ni kaka yake, Diamond Platnumz ni baba yake, ni mlezi wake, ni kaka yake, lakini pia vile vile ni bosi wake. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinaondoa ukaribu wake yeye na Platnumz. Sasa moja kwa moja naweza nikasema kutokana na kuumwa kwa mzee Abduli, wengi wamejaribu kumshauri Platnumz na kumwambia Simba, hembu nenda kamsaidia yule mzee, hata kama amekukosea kiasi gani, hata kama amefanya mabaya na kuweza kukudhalilisha mara ngapi katika vyombo vya habari, basi wanasema siku zote mate hayatoki chini kwenda juu, mate yanatoka juu kwenda chini. Kwa hivyo hakuna baya lolote lile ambalo utamwombea mzee wako na yeye atalipata. Kwa hivyo nenda kamsaidie mzee, kwa sababu mambo kama hayo yanaisha siku zote. Sasa nini maoni yako? Na wewe pia mdau wetu wa nguvu kabisa, unaweza ukaacha comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wetu wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.